Tuendelee na Kurasa. Licha ya ujenzi wa machinjio ya kisasa huko Vingunguti kuendelea vizuri, lakini changamoto kubwa ni mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, kwamba huenda zikasababisha ujenzi huo usimalizike kwa wakati. Msimamizi wa ujenzi huo, Mhandisi Mburugwa Matamwe, ameiambia Kurasa leo kwamba ujenzi huo ulipangwa kumalizika mwishoni mwa mwezi huu, lakini mvua zinazoendelea kunyesha wanalazimika kusimama kujenga katika baadhi ya maeneo.
Hali halisi ujenzi unaendelea vizuri, japokuwa kuna changamoto kama hizo za mvua. Unaona saizi kuna mvua nyingi na inasababisha ujenzi unapungua spidi.
Labda kikwazo cha mvua kinaathiri vipi ujenzi wenu?
Kwa mfano kupiga plasta kwa nje, mvua ikishakuwa inanyesha plasta inabidi isimame. Kupiga rangi kwa nje, mvua ikiwa inanyesha kwa sababu hawajaweka bati inabidi isimame. Baadhi ya sehemu ambazo ni zinahitaji kufanyiwa kazi kwa umakini, mvua ikiwa inanyesha inabidi zisimame. Kama sehemu za kuweka umeme inabidi zisimame.
Na kutokana na hali hiyo sasa, ujenzi huu unaweza ukakamilika kwa wakati?
Ujenzi unatarajiwa ukamilike kwa wakati, japokuwa kuna changamoto kama hizo, japokuwa sio tarehe 30 kama ilivyokuwa tumeahidi. Kutokana na changamoto, mvua hii imechelewesha kama kwa siku, kwa mvua ya leo imesema siku 25 sasa. Tuko nyuma kwa sababu ya mvua kwa siku 25.
Hawajaenda likizo, kazi wanazifanya usiku na mchana, na kama unavyocheki hali hii ya mvua, lakini bado wanaendelea kupiga kazi. Kwa hiyo nimshukuru sana na wamelipokea sana agizo la Mheshimiwa Rais. Elimu niliyoipata hivi sasa ni kwamba hatuna haja sasa ya wakandarasi au makampuni kutoka China. Ni sisi wazawa wenyewe ukiwapa nafasi na fursa wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ujenzi unakamilika muda sio mrefu. Na leo alikuja mkurugenzi wa National Housing, tulikuwa tuna discuss bati ambazo atakazotumia kwa sababu muda sio mrefu tutaanza kuwezeka.